Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Yeah. Nilikupenda oh baby, kipi kikafanya uende? Yani umeniacha niko lonely, lonely. Nilikupenda oh baby, kipi.
Cheki nyama hizi. Ha? Mimi na wewe wapi na wapi? Vipi mambo gani tuna
Mimi ngoja niondoke, tutaonana baadaye.
Poa. Umeona sasa? Na mambo gani unafanya? Ha? Sikia. Mimi naomba kuanzia leo ukikutana na mimi mtaani, pita hivi na mimi nipite hivi. Si umeelewa eh?
Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Yeah. Nilikupenda oh baby, kipi kikafanya uende? Yani umeniacha niko lonely, lonely. Kipi kikafanya uende? Yani umeniacha niko
Mbona nimekutana na nuksi mbaya leo jamani?
lonely.
Nishakumbuka yule mzee baba mwenye nyumba yule. Yaani mimi nikisha kutana na yule baba mwenye nyumba, yaani lazima nitakapotembea mbele lazima nitakutana na mkosi jamani.
Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Yeah. Love and pain, love and pain. Oh, love is so pain. Please, love is so pain. Very painful. Love so pain. Oh, love and pain.
Ah, shoga yangu vipi tena?
Safi tu kwema.
Kwema, niambie.
Ah, huko nilipotoka nimepigiwa simu na mgonjwa kaisha nasa huko, nataka nikamtibie shoga yangu. Na naona na haraka kweli.
Haya tena. Vipi ile jambo langu lilifanikisha kweli?
Shoga yangu lile jambo lako usiwazi. Yaani lipo hapa. Shalifanikisha tayari. Nikija nyumbani kwako nitakuja kukupa mrejesho shoga yangu. Sema sasa hivi na haraka. Nitakuja kukupa na story ya mdogo wako kitu alichokifanya shoga.
Mdogo wangu?
Ngoja nimtafute shemeji kwanza, maana jana kanichanganya akili yangu kwa kweli jamani, hata sijamuelewa. Huyo kapokea. Halo, vipi? Sasa shemeji jamani, ndo nini jana unaingia mara wa ukatoka haraka, kwani shida nini? Hamna bwana, we naye sasa ndo ufanye kitu kama kile. Wewe unajua mimi nilikuwa nimekuandalia kitu gani? Hamna bwana, afu ukupujua, yani nilitaka jana nikupe mchezo. Unajua mchezo? Yaani mwenyewe ungeenjoy hatari. Si unajua ninavyokupenda. Unajua ninavyokupenda mwenzio, yaani niko tayari kukuzalia kabisa, yani usio na wasiwasi. Unajua tena mimi nimemwambia ninakupenda, yani nakupenda sana. Ndio, afu nilikuwa nimekuandalia zawadi kubwa hiyo. Mwenyewe ungeipenda. Ndio, ungeenjoy. Wasi, mimi ni wako. Na nishaamua kuzalia nitakuzalia tu. Usijali. Dada.
Kulikoni tena? Maana naona nakwambia unajibebisha hatari. Eh?
Hamna.
Mara ushapata mwanaume kwenye mji huu. Haya, wewe mwanaume wa wapi? Wa Buza hii au sehemu nyingine?
Hamna, mimi nilikuwa naongea na wa huko kijijini. Yule mwanaume alikuwa ananibembeleza bembeleza. Kwa ndo nilikuwa namsikiliza.
Haya, na kulikoni? Mbona una simu ndogo? Mimi najua simu yako kubwa. Haya, hiyo simu ndogo umeitoa wapi tena?
Hamna dada, hii simu ilipokuwa kule kijijini, kipindi nakuja huku niliweka huku chini kabisa ya begi. Kabla sijanunua ile kubwa nilikuwa natumia hii ndogo. Kwa ndo hivyo nimeitoa leo kuwasiliana na watu wa huko kijijini.
Basi sawa. Vipi shemeji yako amerudi nyumbani?
Hapana, bado hajarudi.
Haya, ngoja mimi nikapumzike maana nimechoka, yaani nimetoka kwenye kikoba wamenichanganya. Naona akili yangu yote imechanganyikiwa. Ngoja maana nikajipumzishe kwanza kidogo humo ndani.
Yala umependeza dada yangu. Hadi umemetisha hadi kikoba iko. Haya dada. Na dada naye analibiana mudi. Sasa mimi niko naongea na shemeji yangu hapa nampangilia vitu fulani hivi. Ila ataingia tu mara ya pili na zawadi yake.
Wewe Msenegali wewe. Hey, unataka kunikimbia? Unijui ni vizuri. Ehe. Vipi Msenegali, ulikuwa unakimbilia wapi? Hey, unataka kunikimbia kwa show yote ile tuliofanya?
Hamna, sikimbii mimi nipo.
Haiwezekani.
Nilikuwa naangalia angalia. Unajua majirani hapa na nini? Shati tena.
Naomba utoe hiyo.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Mama, kila siku nakuja hata mkopo hamna.
Mkopo usilete mkopo. Bila kwa mkopo naomba hela.
Subiri basi.
Naomba utoe hela.
Da.
10,000 ya nini?
10,000.
Tosha kabisa.
Nauli, mimi sina nauli mama.
Hapa 15,000 kidogo unyama.
Da. Sema sasa moja nayo nazingua, muda mwingine mikopo inawepo. Mbona kuna sehemu kibao tunaenda huko Buza mbele mbele huko, wewe nani? Eh?
Nenda.
Sema poa, bado poa tu. Ila mazingira nikipata nitaingia, haina kuandafia.
Nenda. Haya, nenda. Shenzi wewe. Mimi ndo sikuzani AK Nesi wa zamu. Sikimbiwi na mtu Ibuza nzima. Pumbavu wewe. Kama ulijiona mwanafunzi yako darasani kashike peni. Shenzi.
Oh, mzee Mdero.
Naam.
Karibu mzee wangu.
Asante bwana.
Naona asante sana.
Nimekaribia.
Naona umeniamua kumtembelea nyumbani mzee wangu.
Nimekutembelea bwana.
Ndio. Karibu sana mzee wangu. Karibu nyumbani.
Asante sana. Mzee wangu jana nilikuja lakini sikubahatika kukuta.
Eh, ni kweli jana nilikuwa kazini.
Sikukuta. Yaani nilikuwa nakwenda kwenye nyumba zangu huko.
Nikaona ngoja niwapitie hapa.
Sawa sawa.
Nikapitia nikamuona mama hapa jana.
Oh, sawa sawa.
Basi akanieleza mambo yake. Akasema, bwana baba, nashukuru umekuja. Mimi bwana na maneno na wewe na ujumbe na wewe. Kuhusu nini? Kuhusu mwanao Dumba. Ilikuwaje? Ah, Dumba bwana tulikuwa tunaishi vizuri sana. Lakini katikati hapa amebadilika Dumba, sio Dumba yule unaomjua baba.
Ndio.
Mambo yake siyaelewi, hatuelewani. Mpaka Dumba inafikia hatua naona message za wanawake wengine. Sasa baba, je, ndio Dumba anavyonifanyia hivyo? Ukiunganisha na wewe ndio uliofanya mpango mpaka mimi Dumba akanioa, na wewe umetusimamia vizuri kabisa ndoa yetu, lakini leo Dumba ndo alinifanyia hivyo mwanao Dumba. Kwa hiyo bwana baba, umepita hapa, lakini masuala yangu mimi ndio hayo. Hivi nilikuwa nije nyumbani, lakini kwa vile bahati umepita wewe hapa, basi mimi nakushtakia baba, Dumba ndio mwanao, ndio hivyo amebadilika namna hiyo.
Kwa hiyo amekwambia kwamba nimebadilika, natumia meseji za wanawake.
Mwanawake wa nje.
Sawa. Mzee. Gari umefika, amekwambia. Amekwambia tatizo ni sawa, ila kwa kuwa wewe ni baba umefika hapa nyumbani kwa kujua tatizo, naye akamwambia tatizo, na imani ujio wako wewe leo kutaka kujua shida nini.
Shida nini?
Mzee wangu, mimi ni mwanao na namshukuru Mwenyezi Mungu ulinitendea kila jambo ili nipate mke ambaye ni huyu, na sasa hivi huyu ni mke wangu muda mrefu takriban, nakumbuka.
Sawa sawa
Kikubwa ni hiki, si kama ameongopa kukwambia, ni kweli. Na siku mbili za nyuma alituma meseji ya binti mmoja, unaona, kwa kuniona mimi ukimya umezidi, familia kama unavyoona sina, akaniambia kwani shida iko wapi?
sawa
Umeona bwana, sasa na mimi kijana, bwana umri nao unaenda sasa hivi, familia hamna, naona nyumba hiyo, hata kitoto cha kupima maji hakuna.
sawa.
Umeona bwana. Kwa hiyo katika kumuelezea hali halisi iliyokuwepo na mimi udhaifu wangu wa watoto, akaniambia basi niko tayari kuzalia. Sasa bahati mbaya alituma message kwenye simu yangu bila kujua kwamba muda huo mke wangu anatumia ile simu. Shida ndio ikaanzia hapo. Kwa hiyo baada ya hapo mke wangu sasa alipoona ile message ndio mambo yakawa kama hivyo unavyoona, hapaliki, hapapikiki, kuoga ni mimi mwenyewe, nikirudi hapa mtu amevimba, analala mapema. Kwa kweli mzee wangu, hiyo ni shida. Ila nikaona hili ni jambo la ndani na mimi ndio nilianzisha, siwezi nienda kupata mimi ushauri kwa watu, ila yeye amekuja hapa kukwambia wewe kama mzee, lakini shida ndio imeanzia hapa, umeona. Lakini nikaona kwamba si baya, na mimi familia sina, huyu mke wangu nampenda na namheshimu kama unavyoona, lakini shida watoto, umeona, sina mtoto hata wa kumkunywa maji, hata wa dawa. Yeye mzee wangu, hata kama wewe umefanyaje kwenye hili
La, hapo kuhusu huyo watoto mwanangu, mimi nakuunga mkono hapo hapo.
sawa.
Mimi unavyoona si vitoto vile kina nani kina nani, unaona nimehangaika, lakini mwanangu, kwa ajili hiyo bwana, kina mama hao usiwasikilize. Kama wewe una mimi fikiri mambo gani, labda kuna matatizo gani tena mengine, kumbe kama unatafuta mwanangu ashabaio, unaniambia unatafuta vitoto, mwanangu, vitoto hapo hapo bana, hapo hapo mwanangu. Leo mimi nikija hapa vijukuu vina babu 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 babu, na mimi ninafanyaje? Ninachangamka. Eh bwana, kuna babu, babu njoo njoo babu, kanipe maji pale, ndio sheria. Lakini wewe mtu unaonyeshwa miaka 3 miaka 4, hata mimi siwezi hivyo. Lakini Wewe mama yule lazima aseme hivyo, wewe usijali mambo yako wewe hivyo hivyo. Kama unatafuta hivyo mwanangu, kama kweli unaniambia namna hiyo, basi wewe endelea kufanya hivyo. Na mimi na yule mama nikikutana naye namwambia bwana, ujumbe wako umefika, mimi nimeonana naye na tumezungumza, yameisha.
Sawa, nashukuru mzee wangu. Kama ujio wako ni huo na hayo ndio yaliyojiri kwa kweli. Mimi na imani kama akakwambia tofauti na hayo sio kweli, lakini kama ni hayo hivyo nilivyokunyoshia ndivyo hivyo mzee wangu.
Basi mwanangu, kama hivyo wewe linda hapo hapo, usiachie hapo mwanangu.
Sawa.
Watu sasa hivi familia.
Sawa, nashukuru. Sawa sawa.
Eh bwana, mimi nikija hapa nikiwa na familia nafurahi.
Sawa. Sawa basi mzee wangu. Mimi nashukuru sana mzee kwa kunielewa.
Mimi nimekuelewa.
Sawa sana, nashukuru sana.
Sasa mwanangu, mimi bado nagombana na wapangaji. Sasa wananisumbua, lakini kwanza niende huko chini huko kwanza nikaoneone nao nikajue namna gani.
Wanakusumbua wapangaji.
Kwa hiyo bwana, hilo ndo ujumbe wenyewe ndio huo ndugu yangu.
Basi nashukuru sana mzee wangu.
Tembee kidogo.
Wow. Mambo safi, uko poa?
Poa mzima. Niko poa niambie.
Bora nimekutana na wewe Zai. Unajua ile siku kulitokea session pale, alafu mambo yakawa mengi, tukashindwa kufanya jambo ambalo tulitakiwa tufanye. Sikuweza kuchukua namba yako. Kipindi chote hichi ambacho nilikuwa niko mbali na wewe, nilikuwa siko sawa. Sometimes nilikuwa napita kwenu pale, at least naweza nikakuona nikachukua namba yako, lakini mambo yalikuwa tofauti sana. Naona kama leo tulivyokutana, unaweza ukanisaidia namba yako. I'm sorry.
Subiri kwanza. Siwezi kukupa namba yangu kwa sababu gani? Unakumbuka ile juzi kilichotokea pale? Wewe na Sikuzani. Mlivyokuwa mnavaana, sijui mlitoana wapi, sijui kitu gani kilichotokea. Naona tu mtu anakuvaa. Yaani makelele mnavamiana hata sijui mpoje nyewe wenyewe. Mnaambiana sijui nini na nini, nikasema jamani asiwe mengi.
Hivi Zai, yani ina maana kwamba katika akili yako wewe kweli unakaa yani unafikiria kwamba yule ni mtu wa kukuchanganya wewe?
Ngoja tu niondoke.
Yule achana naye, yule ni mshamba tu. Alafu mimi ndo ambaye nina moyo na mimi ndo ambaye naamua nani wa kuwa naye kwenye maisha yangu. So usije ukakaa ukaumiza kichwa kwa sababu ya mtu ambaye hana umuhimu wowote kwetu. Please, usifanye hivyo.
Yaani sitaki makelele kwa kweli.
Wewe yule hatakiwi kukuumiza wewe akili. Yaani wewe unakaa kabisa unaumiza akili na yule. Yule mshamba tu. Usimeelewa? Alafu mimi na vitu vyangu, wewe ndo una deserve kuwa na mimi, sio yule. Hivi ukiniangalia mimi nikitokea nikisimama kweli na yule siku tunaendana kweli? Ni vitu vile tofauti. Mimi ni mtu ambaye naendana na wewe, tukikaa hivi kuna vitu fulani hivi tuna match. Umeelewa? Kwa hiyo hapo unajua watu wanapita, alafu tunajulikana, itakuwa kama tunachoreshana hivi. So mambo sio mengi sana, naomba unisaidie namba yako kama hutajali. Mambo sio mengi, naomba unisaidie namba yako.
Basi sawa. Nakupa namba yangu lakini sitaki kelele.
Ah, usijali kuhusu hilo.
Haya. Hai hapa.
Wow. Zai au sio? Okay.
Kwa hiyo unaponipigia simu ukiwa na huyo mdada wako huyo, hey. Yaani nafuta kwa kweli namba.
Usifikirie kuhusu hilo Zai. Asante sana, nashukuru kwa kunisaidia.
Haya, kwa heri.
Wow. Ah, sima mtoto ndo vitu vyangu. Kamata na huo huyu. Ai.
Ah, ila huyo mkaka jamani. Mbona sikuzani ya kazi anayo? Shemeji.
Eh.
Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Yeah. Nilikupenda oh baby, kipi kikafanya uende, yani umeniacha niko lonely, lonely. Nilikupenda oh baby, kipi kikafanya uende, yani umeniacha niko lonely, lonely, baby. Oh baby. Mm-hmm. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain, love and pain. Love and pain, love and pain. Oh, love and pain. Yeah. Love and pain, love and pain. Oh, love is so pain. Please, love is so pain. Very painful. Love so pain. Oh, love and pain.